Ngoja.
Hapana, hebu niambie miaka 25 na hujawahi niambia nizae nikakataa.
Nakwambia
Niko na vijana watatu, si niko na hapana, siendi, siendi.
sasa wewe kama uzai si ukae. Ah, hebu acha kunishikashika hivyo.
Ah, niambie, hebu niambie pesa yangu iko wapi?
Twende tukaongelea hii maneno kwa nyumba. Kama sio hivyo wewe unaweza jitembeza.
Iko wapi pesa yangu?
Na umerie mundu.
Ah, hapana, naenda na pesa yangu, la sivyo shamba.
Ni ũgũthiĩ. Pesa yako iko wapi? Sina pesa yako kwa nyumba wewe.
Ah, hapana, siendi.
Hebu twende.
Ah, siendi.
Kuja twende.
Kuja umwambie siendi.
Hebu kuja twende. Hebu kuja twende.
Hapana, huwezi nifanyia hivyo.
Kuja twende tukaongelee kwa nyumba. Twende.
Hapana, hakuna, huwezi
Twende wewe na usile.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, hi, habari yako?
Nzuri.
Nzuri.
Naitwa Susan na leo nimetembea hii mtaa yenu nikiomba kama mnaweza subscribe kwa YouTube channel yetu muone kazi yenye tunafanya. Yes.
Kazi ya zini.
Okay, tuko pale YouTube tunaenda sahii tukichukua opinion polls. Kama sahii economy inakupeleka vipi on your side? Economy iko vipi?
Kama niko mbaya sana. Kwanza mbaya sana.
Ni mbaya? Shida iko wapi?
Kwanza. Sasa shida hakuna pesa mfukoni. Sasa mashida kwa nyumba iko. Sasa mkono umetuwa sema ni mzuri, ni mbaya sana.
Ni mbaya kabisa. Nawe mama, economy inakupeleka vipi?
Si mzuri vile, lakini tunang'ang'ana tu.
Tunang'ang'ana tu. Sasa hiyo ndio kazi yenye tunafanya pale YouTube, tunachukua opinion polls za watu tusikie Wakenya ni wapi government wanafinyilia, nini kinaweza rekebishwa. Yes, tuko pale YouTube na hiyo ndio kazi yenye nafanya. Niko kwa street nikienda naelimisha tu wa jamii wa subscribe.
Sasa mnafanya kama kina nani?
Ni kama tunachukua opinion polls za watu, at least juu mwenye ako pale juu najua juu chenye tutapitia hapa chini juu hayuko hapa, so sisi tunakuja kwa ground tunasikiza Wakenya, alafu sasa tunapeleka pale juu wajue nini solution ni gani.
Sasa nyinyi usaidizi wenu ni gani?
Usaidizi ni unajua vile umesema kuna mambo ya kifedha.
Sasa vile unaweza saidia, sasa wewe unafanya usaidie bure ama unafanya ufanye aje?
Okay, si eti mimi si eti kuna pesa yenye tumelipwa na watu wa government, tukuje tusikize wanakijiji wanasema nini, solution ni gani. You see, hawajui chenye tunapitia watu wenye tuko hii area, si ndio?
Hawajui.
Juu kuna place hata nimepita nimeona barabara ni mbovu, watu wanasema pesa hakuna, vitu kama hizo tu.
Sawa, mnafikisha ripoti?
Sasa hiyo ndio.
Tunafikisha ripoti at least wanawe wanaona hii side ya Kikuyu, side ya Kisumu, side ya Turkana ni wapi wanafaa ku work on it. Hiyo ndio mambo yetu. Tuko pale YouTube, unaweza subscribe kwa YouTube channel yetu muone ile kazi tunafanya.
Okay. Mnajiita aje?
Tunajiita Suzy Vibes. Yes.
Okay.
Ama hamna bundles, naweza hotspot.
Sasa unatusaidia na bados ama unatusaidia na nini?
Kama hamuna. Kama hamuna.
Msaidia na bado.
Si hata unaweza kutusaidia na bado.
Naweza hotspot by the way, muta subscribe.
Juu hii ni kitu surprise, unajua hiyo kitu hatuko tu.
Lakini unajua on the other side pia nyinyi mnasaidika. Tuongee tu kweli.
Eh. Okay.
Juu kama kuna wengine nimeuliza pale wanasema oh, biashara ya maziwa sasa iko chini. Maziwa ni mingi but watu wananunua vibaya. Sasa yani hakuna pesa.
Mashida mingi. Mm.
So nita support, ni subscribe baba, nita appreciate.
Sasa acha tuone.
Na mnakaa vizuri. Nyinyi ni ma siblings ama nyinyi ni marafiki tu?
Wa.
Nani mimi? Sisi na huyu
Nyinyi ni marafiki, mnakaa vizuri.
ati marafiki, unakiniangalia miaka yangu ni mimi ya kutembea na rafiki kwa barabara mwanamke.
Asiulize kwa ubaya, nikuuliza tu.
Wewe huwezi ona huyu ni mama yako.
Unajua huwezi, you can't tell. Anakaa mdogo.
Huyu ni bibi yangu.
Oh, this is your wife.
Yeah.
Ah, ni mrembo. Sasa acha niwaambie tu kweli, mimi sikuwa nachukua opinion polls za watu. Niko kwa street and kuna mtu tu kutoka US amesema, "Suzy, I want to appreciate watu wenye wako kwa kina ndoa and I'm giving a voucher of 10,000 Kenya shillings. Congratulations, first of all, you are our lucky winner."
Asante.
10,000 imejileta tu yenyewe tu. Na mko mnataka kusubscribe.
Na kiwina after?
Sasa hii pesa tunapeana kwa couples only. Singles hatupeani kwa saa hii, tunapea watu wenye kwa kina ndoa. Tunataka watu wajue ya kwamba kuna Mapenzi kwa kina ndoa ni kuzuri. Watu waache kuogopa kwa kina ndoa. Juu watu wanasema, "Oh, marriage is a scam, hakunanga true love kwa street." So nyinyi mkikuja hapa mtuambie nyinyi ni couple, tuwasikize enyewe. Hata mtu anaweza sema kama wamekaa hivi na wanapendana, wanatembea pamoja, mapenzi iko. So that's why we are gifting 10,000 Kenya shillings. Hivyo tu.
Hivyo tu tupatie hivyo bure.
It's like appreciating your love
Appreciating how?
through giving you gifts.
Unajua siku hizi unajua wakora wamekuwa wengi.
Eh, yawa. Sasa mi nakaa mkora.
Siku hizi wakora Siku hizi wakora wamekuwa wengi. Sasa unatuambia mambo ya yeah.
Kwani umewahi oshwa? Sasa mi sijakuja kuwaosha.
Sasa ukituambia mambo ya 10,000.
Unaona unge subscribe, sikia baba, unge subscribe ungeona kazi yenye nafanya and kuna watu hata wametoka hapa couples wawili nimewa gift tu. Per day we only give three people gift bure tu. Nikipata nyinyi mnapendana mtu wako napeana.
Sasa kama napenda kama huyu. Sasa
Sasa unaona kusikia bibi na bwana tu hiyo imetosha kuqualify kuwin 10,000 Kenya shillings. Hivyo tu.
Si utupe basi.
Okay,
huyu ni bibi yangu na nimeishi na yeye.
Si utupatie.
pesa nawapatia, but can you spare like 10 minutes tuongee na nyinyi, tu vibe kitu kidogo, mwambie mwenye amesponsor hii show asante, kitu kama hiyo.
Tupatie.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Eliza.
Eliza ndio
Mimi naitwa Baba Kamau.
Baba Kamau. So pia yeye ni Mama Kamau.
Hata mimi ni mama Kamau.
Alafu nikuweke ka mic. Ushajiona mama kwa TV?
Hapana.
Hujawahi? Unakuwa na passion ya kujiona kwa TV?
Inakaa leo nitajiona.
Sasa si eti leo, hebu weka simu yako volume juu sahi watu wa hii kijiji wanasema, "Eh, Mama Kamau tumekuona," alafu tusonge pale mbele, director na akasema mnakaa vizuri. Na huku kwenu ni ku green na fresh air.
Huku unajua sasa huku watu ni kazi yako, kazi ya huku ni kulima. Mto iko pale chini.
Oh, kuna mtu hapa?
Kuna mto. Hii hapa ni irrigation tupu.
Na huku mtu anaweza pata kaploti hivi.
Huku plot ziko lakini ni bei.
Oh, ni bei.
Kuko bei.
Acha tung'ang'ane basi. So mlikuwa mnatoka wapi ama mnaenda wapi?
Tunatoka nyumbani tunaenda shughuli zetu.
Oh, shughuli gani hizo?
Sasa shughuli zetu nataka kujua shughuli mahali tunaelekea.
Sasa director amesema tusimame hapa ama tusonge nyuma? Amesema turudi hapa hapa kuna kivuli in case jua isonge. Tusimame hapa and then muangalie hii kamera and tell people to subscribe kwa Suzy Vibes. Waambie wanakusikia.
Tuambie wa subscribe kwa Suzy Vibe.
Waambie subscribe kwa Suzy Vibes please.
Subscribe kwa Suzy Vibe please. Ndio hata yeye apate kitu.
Na anakuja na nini? Thank you, very important. Hata yapate kitu.
Hata apate kitu.
Si mimi nimepata kitu.
Si ndio?
Hapo sasa mzee.
Watu wa subscribe wa sasa.
Wa subscribe kabisa. Ndio at least tuweze kufikia many people as possible. Si ndio?
Ni kweli, ni kweli.
Sasa niulize mama na mzee, Mama Kamau na Baba Kamau.
Yeah.
Ningetaka tu kujua journey yenu tu kidogo, mlimeet aje your first?
For the first thing, kwa alikuwa anafanya pahali kwa hoteli hivi. Na mimi unajua kazi yangu sasa nilikuwa nakula kwa hiyo hoteli, nikitokea saa 7 naenda kukula chakula yangu hapo ya mchana. Sasa huyu alikuwa kama waitress.
Ish.
Sasa ukiona hata akikuuzia, unajua sasa mimi saa hiyo nilikuwa single. Sasa akikuuzia unaona smile.
Alikuwa tu unaona hiyo smile unasema.
Mpaka nahitaji tena hata namuitisha kitu kingine ndio akuje nipige smile ingine. Namwambia nipangusie meza hivi ndio nimcheki hiyo smile yake. Sasa ikanipendeza.
Okay.
Sasa hapo nikaanza mchezo, ikaanza hapo hapo.
Hapo sasa.
Mchezo kuanza ikaendelea ikaendelea, ndio nikakamata mtu.
Ukakamata mtu, nini kilikupendeza kwake and you were like, mi lazima niende nikule lunch hapo.
Nikakamata mtu.
Nini kilikupendeza? Alafu mzee, mnakaa vizuri, wacha kufunika mama, wacha watu waone, wacha
Oh.
Mpaka vile alikuwa anavaa, Vile alikuwa anavaa, unajua wakati hiyo sasa alikuwa kasichana hivi barubaru.
waone.
Vile alikuwa anavaa, design ya kuvaa ile tutaiti alikuwa anavaa, mara unampata ako na kamini skirt. Sasa ukimwangalia akiwa na kamini skirt alafu akupigie smile, mimi naisha nguvu.
Ukaisha nguvu, ukasema haina haja watu waishe nguvu.
Nikaisha nguvu. Nikasema liwe liwalo, hii siwachi.
Akamweka kwa box.
Ukapita nayo.
Nikapita nayo mpaka wa leo.
Wow. So far miaka ngapi?
30 years almost.
What do you mean?
Almost 30 years.
Guy, have you look at this mama. Kwani uliolewa miaka ngapi?
Kwani ilikuwa underage?
Hiyo ni yeye tu anafaa kujua. Hiyo ni yake tu.
Nikuuliza, this mama anakaa tu vizuri, ana glow. Huwezi sema amekaa kwa ndoa for 30 years. Ati almost. Ni miaka ngapi mama? Sitaki kusema, mzee amesema almost ni miaka ngapi?
Amesema almost juu anaona tutaendelea, lakini ni 25.
25. Oh, God, mzee kwa zile za ni tunasonga tu.
Sina hapo tunasonga tu.
Oh, 25 good years.
Na bado tutaendelea.
And may God bless this marriage.
Yeah.
Thank you.
25 good years. Wow. And are you blessed with kids? How many kids do you have? Nimesikia kuna Kamau kumaanisha huyo ndio wako.
Ndio first born.
Oh, ndio first born.
Yeah.
Ako miaka ngapi?
Sahii ako 20.
Ako 20. Oh. Oh, no, so you have 3 kids.
Yeah, we have 3 kids.
Last born ako how old?
Last born. Sahii ako, tuli celebrate birthday ya miaka ngapi?
Last born. Last born ako 12.
Ako 12. Hey, tunasahau.
12 years.
Ako 12.
Tumezeeka.
Ako 12.
12 years.
Ako 12 years.
Oh, mnaongeza kengine. I'm kidding.
Hiyo miaka ni mingi sana, 12.
Ni mingi. Oh, imagine, look at this couple. This is the perfect match to come to our studio and encourage people about marriage. Imagine mtu mwenye amekaa 25 good years, huyu ni mtu amekapitia na amekaona. Na mama nikuulize, those 25 umekuwa kwa kina ndoa, what are some of the challenges zenye huwa unapitia and how do you overcome these challenges bado you're sticking with that person?
Kabisa.
Hauna mwingine, the one and only. Siri ni gani? Do you face any challenge?
Siri kabisa mingi.
Director, hebu zoom mama, unapitia challenge? Hii sura yako inakaa tu na glow, ni kama hakuna challenge.
Hey. Oh. Kuna siri moja hiyo unauliza, ulimpenda na ukaenda kwake. Unajua si brother yako. Kwa hivyo kila kitu anafanya unamwambia hii ni makosa, mnasameheana. Namkosea ananisamehe. Tunaenda hivyo mpaka tunazoeana kila kitu sasa inakaa.
Oh, unakaa like Mercedes. Ana mzee anakuangalia zile za, this is my wife, this is what I have.
Yeah. Yeah.
And about the challenge, ni challenge gani unapitia na ndoa yako?
Challenge nimekuambia ni mingi, lakini kuna kuanga na moja kali.
Gani?
Ingine inakuja ingine inakuja inakaa ni kama utatoka kwa hiyo ndoa uende na uende kabisa.
Hiyo kali ni gani? Kama gani? Kama gani? Tuambie, usitufiche.
Ukiona mtu anakuja na mabuti baya baya ni kama anakucheat.
Oh.
Alafu mnakaa mnaongea mnaona saa tufanye nini? Na ni sisi wawili. Aniambie kenye kiko kwa roho yake na mimi nimwambie tu solve tuendelee na maisha.
Muendelee pamoja. And mzee, like the man of the house, the head of the family, ni challenge gani huwa unapitia for this 25 years?
Najua kama mzee, najua wote wameangalia wewe juu. Sasa saa ingine unaenda kuna kauka.
Yeah.
Naona hata hakuna kibarua, hakuna pesa mfukoni, wamekugojea hivi. Ukifika kwa nyumba labda yeye naye anaona anakukasirikia, sasa unashindwa.
Hata yeye anakuja amejamu ati hana pesa.
Sasa hii ni nini? Na mimi nimejamu saa hiyo sina kitu, na mimi nawafuruga huko juu sasa kumekauka na wanataka.
Na wanataka
Na wanataka. Sasa unakuta hata hiyo boma mmenyamaziana hivi. But the end of the day ikiendelea hivi, ukiangalia vile mmeishi sasa unaona hata kama hiyo imekuja, acha iende hivyo.
iende tu hivyo.
Mnavumilia tu hiyo mashida hivyo.
Navumilia. Okay.
Juu sasa tumezoeana na tunavumiliana. Najua mtasolve hiyo kitu haraka.
Alright. Sasa mama, ningetaka kujua, in the next like 5 years to come, where do you see yourself?
Miaka 5 naona huyu ako 12 atakuwa karibu kumaliza shule.
Itakuwa 17.
Atakuwa 17. Sasa unaona hao watoto wote wameshatoka kwa jikoni, wametoka jikoni. Sasa tunataka hiyo pesa yenye tulikuwa tunawalipia school fees tununue shamba. Unaona hapa kuna mto, tuwe tunalima sasa tukiwa tumetulia.
Okay. Tuwe tunatumia. All right, you have big dreams. And you mzee, unajua wanaume nasikianga wakiwa juu ya mti wanaona mbali. Miaka 5 unaiona wapi?
Miaka 5 mimi naona. Unajua sasa ni kuzeeka tunazeeka. Unajua mzee akiwa kwa boma, uko na tumbuzi hapo, tung'oa ng'ombe, uko na ng'ombe hapo, majani iko. Sasa juu sasa unajua hii kazi tunafanya, huwezi fanya uzeeni. Lakini ukiwa na ng'ombe na mbuzi hapo na tukuku hapo, unajua hiyo sio kazi itakulemea. Sasa nataka after 5 years to come niwe nimetengeneza boma ya mzee akae nyumbani sasa kulisha.
Kulisha tu.
Na shamba iko, majani iko. Sasa unajua ukiwa nyumbani Itakuwa at least mnasaidiana na mama.
Mama. Oh.
Sasa hiyo tumetulia hapo, hata watoto wakikuja wanaona tunakaa poa.
Mnakaa poa.
Anakuja ushago anabeba kitu.
And wacha niwaambie tu watu nini, the viewers from home. Kuna kitu moja mimi utaka kuambia. Naweza wa advice kidogo. Huyu mzee amesema me and my wife, as in he's so proud of the wife na kila kitu ambacho anafanya lazima involve mke wake. So if you want God to bless you, God to give you that favor. Kama mlianza na bibi yako, ebu hata mkizeeka, stick with that person. Mtu mmoja ujua anakuja na baraka, si ndio? Huyu mzee anasema ati mi na bibi yangu tunakaa nyumbani, watoto wanakuja, eh?
Kabisa.
Ingekuwa mwingine mimi ningekuwa nianze na hivi na hivi, but I love the fact that you still mko na hiyo love bado ni fresh. Mnakaa tu vizuri. Alafu sasa mzee, wacha kwanza nianze na wewe. Siku hizi vijana wameogopa kwa kina ndoa, they are saying marriage is a scam, hakunanga mambo ya true love. What can you tell them? Angalia kamera ndio wale. Ebu advice.
Sasa unaona kwa ndoa ya saa hii vijana wale hawajaoa saa hii wako taabani sana.
Kwa kina ndoa kuko vipi? Waoe ama wangoje?
Sababu sasa sisi tukiwa wakati tulipata huu my wife Mama Kamau, mimi tulikuja na anajua kulima, tukaanza kulima. Yeye hakuwa nini? Hakuwa ati anakaa special. Lakini saa hii kuchukua msichana wa lika hii ya Gen Z ati umlete kwa shamba, anakuambia uende ukatafuta trakta.
But it's technology, huwezi wa blame.
Sasa kama uko na shamba na unataka kulima, sasa huyo anaweza lima kweli? Na sasa hiyo labda kwa mfuko hujakaa poa. Sasa haya wanaweza kuadvise wale wasichana wa Gen Z wakubali maisha yenye iko. Akikuja akipatiwa jembe aende akalime.
Aende akalime.
Akipata kuna kitu anaweza kula bila kulima ni sawa, lakini ukipata ule jamaa amekupata ako na shamba, kubali kulima juu sasa si unaona kilimo hata ndio faida kubwa kuliko kukaa hivi tu.
Okay.
Lakini wengi wao sioni wakilima. Wengi wao naona hapana.
But unajua si lazima kila mtu akuwe mkulima. Unaweza kuwa unafanya kazi ingine.
Unaweza fanya kazi naye basi uweke pesa kwa shamba.
Si ndio hiyo sasa?
Lakini sasa mfuko uko poa, lakini shamba iko. Utaachilia shamba hivyo?
Ndio maana tractor zinakuja zinalima vitu kama hizo.
Sasa unajua hiyo ni pesa mfukoni na hakuna.
Pengine una hiyo shamba kubwa.
But unajua tuwezi kuwa sisi wote wakulima. Kuna kitu mnasahau.
Lakini nasema ukienda kuoa mtu kwanza muweke kwa ratili.
Oh, Oh, uone vile. Haya tena usikie uko juu na mwingine ako chini.
Uone huyu maisha yenye anataka kama utaweza kabla umuingize kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Juu ukimuingiza kwa nyumba upate ile maisha anataka, huwezi. Hiyo itakuwa boma hiyo.
Umesikia vijana?
Mtaanza furugu.
Unasikia mzee?
Ama ikuje season kama ile ya corona. Mtafanya nini?
Mungu atajua tu chenye kitafanya. Unajua sisi you can't plan ahead. Mama, I want you to look at that camera. Can you advise a young girl mwenye ako pale? Maybe she's planning to do a wedding on next week. Unaweza mwambia aje kwa kina ndoa kuko vipi? Aolewe ama kwanza aseme mi hiyo wedding I cancel it kwanza, mi siko ready. What can you tell them?
Kama ako ready kuoleka, yeye aende aoleke. Ampende huyo bwana yake wenye ako. Juu unajua mapenzi kwanza. Si walipendana ndio sasa wakaoana. Wakifika kwa nyumba wakuwe na trust. Mtu atrust mwingine. Kutoka hapo unakubali kenye unaambiwa. Kama nimekosa, bwana akikuja nimekosa, ni kweli amekosa. Si alikuwa ametoka akaenda kutafuta na amekosa. Sasa unataka afanye? Si ukubali amekosa. Na wewe kama bibi, anza kitu. Kama ni kabiashara, kama umeajiriwa, msaidiane. Na uwe unajiekea, kujiekea kwanza.
Umesikia?
Ile wanafichanga.
Haya, uwe unajifichia.
Unajua ni wajanja anafichanga zingine.
Getagwo kabague.
Nahithaga tumwe na hau tuu ndangĩruta ona ũngĩmwĩka atĩa nĩ twake twa kwĩhithĩra.
Jia siku ingine you don't know, si ndio?
Hujui kesho.
Nimependa vile una advice watu ukiwaambia ati wasichana tena unajiwekea yako, alafu do something, usikae tu hapo ati juu umeolewa unasema the man is the one who is supposed to provide kila kitu, si ndio?
Usikae kwa nyumba ati uletewe.
Mnaonaje hawa watu? They sought to come to our studio. Imagine listening to someone amekaa kwa marriage for 25, 25. Ulikuwa wapi mwenye unanitazama hapo? Mi at least nilikuwa nimeanza shule, nilikuwa almost high school. Sawa basi, mi nimefurahia hii time tumespend na nyinyi and Hope to see you very soon to our studios, sawa?
Ndio.
Na hii pesa tunawekea nani?
Nakia mzee.
Wekea mzee. Mzee ndiye anafaa kuwekewa.
Eh.
Mzee ndiye mwenye mali.
Mwenye mali. Sasa ningetaka kujua 25, umesave aje your husband?
Babe.
Eish! Si Baba Kamau.
Ai, Baba Kamau ni jina ya kitambo.
Hey, like babe. Na wewe mzee umesave aje?
Hey.
Sweetheart.
Hey. Umesikia nyinyi? Sisi tumejumezaa watoto mwanza kusema ati baba nani?
Kwani
No
Ama we.
mapenzi ya kwanza kwani ilienda wapi?
sweet words.
Si bado ndio hiyo ime.
Ndio hii.
Ama umuite we.
Kuna anaitalanga we?
Lala, si ndio?
Eish. Sweetheart and babe.
Hey.
Sasa mimi nimesikiza chenye mmeniambia and I will for it. Nitakuwa na follow chenye mnasema. But I want to know if you guys are truthful to each other. Unajua tuwezi wajudge vile tu mnakaa, lakini mimi kuwajudge mnakaa tu vizuri.
Kabisa.
Sasa nataka mtoe simu zenu, we confirm. Kama msave babe, nice sweetheart.
Nini?
Kuconfirm tu jina. This is a small test. Unajua
Ati?
Sinaonanga. Naionanga.
mimi sijaiona. Mzee usichange.
Ah, sijabadilisha.
Anataka kudelete.
Usichange jina. Kama si mama Kamau ni sawa, unaweza tuambia.
Si ndio?
Mama hata utatoa simu. Tuangalie nyinyi wawili.
Si utoe simu yako.
Tatoa peana kwanza.
Nyinyi wawili nachukua zote zikiwa zote.
Oh, zote mbili. Si nilikuwa nafikiria unaangalia moja.
Sasa si ndio maana inaitwa couple show.
Unataka hivyo ama tufungue?
Unlock.
Yeah. Shika yangu. Mtu uone ni nini unaficha.
Mzee ni unafanya.
Ah, siwezi delete.
Unaweza kuwa kuna kitu unaficha huku.
Lakini pin ya M-Pesa usiniitishe.
Ati
Sitaki hata siendi kwa M-Pesa.
tuone ni nini anaficha.
Najua naweza sema nimpatie pin ya M-Pesa.
Lakini unaona kaa ni safi.
Haiwezi kuwa na sweetheart mara mbili.
Acha ni confirm tu. Ndio mwenye amesponsor issue anasema Suzy confirm.
Tungekutolea.
Hapana.
Kila mtu akutolee venye amemsave.
Hapana. Mimi mwenyewe ndio nataka kujisearchia.
Okay.
Wenyewe ni babe. Ningepata amemsema Mama Kamau.
Hai.
Baba Kamau, I mean, ningepata amemsema Baba Kamau. Imagine pesa ingewatoka.
Ingetoka.
Because we want people to know enyewe kwa kina ndoa au watu wakitu advice si waongo. Si kuja kutupea advice alafu pia nyinyi mnakuja mnatudanganya, si ndio?
Ni kweli.
And congratulations.
Thank you.
Mzee unlock.
Hiyo pattern hata naijua. Kila kitu, hakuna kitu ananifichanga.
Hakuna kitu tunafichana.
Hakuna kitu anafichanga.
Sasa hata si wewe naangalia.
Ai. Si ananipeanga na ananipea pattern.
Hakuna kitu tunafichana.
Eish. Mapenzi
Hata hii nikimpea na hakuna haja ya kumfungulia. Atafungua tu na angalie ndani.
we tulifikaje? Unajua pin yake M-Pesa?
Nimuimbie ya nini? Si
Okay.
Sasa inawezaje kuwa mapenzi gani uamini mwenzako?
ukimuitisha anakupea.
Unaweza kaa na mwizi kwa nyumba.
Ukikosa kumwaminia M-Pesa yako, utamwaminia aje roho yako?
Ni kumaanisha huyo ni mwizi mnakaa naye kwa nyumba.
Mzee ulisema msave aje?
Sweetheart.
Oh. Wow.
Si ni hivyo?
25 good years kwa kina ndoa. Marriage is a sweet thing when you get the right person. So, maneno tu yenu ya ningetaka, by the way, sikuwa nimewapea opportunity. Nilikuwa karibu nisahau. Before I send this money, mtu nataka kusikia kutoka kwenu. Mama, can you tell your husband something good?
Something good.
Kitu poa tu, kitu tu poa yenye unampendea. Asikie hata yeye amejikachu. Yaani you are so proud of this man. Kitu tu mzuri, afurahie kama mzee. Unajua wazee wanapenda kubembelezwa tu.
Nimwambie nini na namwambiaga kila siku ama nirudie tu yenye namwambianga kila siku?
Sasa rudianga vile unamwambianga kila siku. Watu sikizeni, Mama Vibe.
Babe, ninakupenda hata kama tunaenda kuzeeka bado nakupenda.
Yes.
Naendelea kukupenda juu wewe ni mzuri, wewe huwa unatusikiza, wewe ni mwanaume understanding.
Ni kweli.
Nakupenda tu.
Hata sisi tunawapenda.
Hivyo tu.
Sasa mzee, unajua wazee wanasemanga wanakuanga less talk. Huh? Wanakuanga less talk, more action. But sasa nataka at least mwambie tu kitu fiti. Najua Valentine ishapita, mwambie tu kitu poa. What you love most about her? Nimesikia kusema alikuwa anavaa ka mini skirt na two tights. Mkumbuke.
Unajua kwa saa hii sasa, kwanza vile nilikuwa nampenda sasa ndio nilimpenda zaidi.
Si mwambie.
Amenizalia watoto.
Mwambie.
Amenizalia watoi, tuko na watoi. Na sasa ningekuwa peke yangu singewapata.
Mzee, hebu kuwa mromantic.
That's why I love him. Lakini wacha nikwambie, hiyo ndio nampendea zaidi. Kwanza saa ile sasa tuko na yeye hivi. Nasikia tu nikiona tu sura yake tu hivi venye yako. I feel nampenda zaidi kuliko mbeleni.
Ni yeye unaambia, si viewers, mwambie mke wako.
Unaona? Sasa acha nikuambie, hata yeye anajua tukiwa tu hata kwa nyumba. Anajuaga tu na mimi napenda pa kukaa mahali karibu na yeye.
Okay.
Hata chakula saa ingine tunaeka kwa sahani moja, tunakula pamoja.
Mnakula. Hii mapenzi nayo ni moto.
Lazima ukae ukirenew.
Lakini lazima upembeleze.
Ukirenew.
Unajua hawa ni wa kupembelezwa.
Ni ukweli.
Sasa lazima nipembeleze, unakuta nampatia chakula hivi na sio mtoto.
Kumkumbusha.
Si ndio? Namkumbusha hapo mbeleni.
Watu acha niwaambie, hata si ati juu mlipata watoto mapenzi inaanza kupungua, hapana. So this family, they are our next guest wa Suzy Vibes on Tuesday. Stay tuned at 8 p.m. Watakuja kwa studio zetu. They advise people about marriage. You can learn from them. 25 si miaka kidogo, by the way. Huyu mama na baba kuja kwa advice wakwambia kwa kina ndoa wamepitia. So mtu kwambia uolewe si eti atakuwa na kudanganya. But before that, I want this mama to give me tips kwa kina ndoa. Mzee bila kusikia, mimi nataka kujua how have you maintained kukaa kwa ndoa for 25 years? Unakaa vizuri, you have that smiling face. Mzee, is it okay if mama talks to me for 1 minute?
Yes.
Nataka nipe tips dakika tu moja.
It's okay.
Alafu nisaidie ka mic watu wasikie advice mwaki mwaki.
It's okay. It's okay.
Kata say off me. Mama kama huyu
Na baba kama.
na baba kama huyu. Aha, mama, I want you to give me tips kwa kina ndoa kuko vipi? How have you overcome kukaa kwa na mtu the same? Ushai mama, mshai kosana ukarudi kwenu?
Ah, labda siku mbili.
Eh?
Labda siku mbili.
Siku mbili mlikuwa mmefanyana nini?
Ni hiyo tu misunderstanding.
Misunderstanding, but hajai kupiga, si ndio?
Ah, hapana, vita hapana.
So, kuna message, hizi message alikuwa amezidelete. Alright. Aki can't believe you kept your promise, my love. Anything for you, my dear. Wewe sio kama hii takataka takataka inajiita bibi hapa. Nimeishi kumwambia nizalie mama yangu, kazi ni kuzaa mandume tupu. Thanks sana, my love. Aki can't believe umeninunulia shamba as a pushgift. Na hiyo ni kionjo tu, nitakuspoil hadi uchanganyikiwe.
Sasa ni nani?
That's why I love you, baby. Hata ukitaka nikuzalie wasichana 10, I'm ready. Love. Oyo, oya. Plot is just the beginning.
Sasa hii ni nini?
0711.
Hajamsave juu alikuwa amedelete. So naona zilikuwa deleted. The manager ndio jina. Show sana.
Sijaelewa.
Okay. I can't believe you kept your promise, my dear. Ah, my love. Anything for you, my dear. Wewe sio kama hii takataka inajiita bibi hapa.
Sasa takataka ni nani?
I don't know. Nimeishi kumwambia nizalie mama yangu, kazi ni kuzalia mandume tu. Thanks sana my love. Aki, I can't believe umeninunulia shamba as a pushgift.
Mi sijatuma hii.
Na hiyo ni kionja tu, nitakuspoil hadi uchanganyikiwe. That's why I love you babe. Hata ukimaliza ukitaka nikuzalie wasichana 10, I'm ready love. Oyo, oya, plot is just the beginning. Okay, I guess alikuwa anataka kusema okay. Nasema hiyo namba si yako.
Hapana, mi sijaandika kitu kama hii. Ama si yake. Ni yake.
Ndio hii yangu.
Hai, kitu ingine unaweza angalia hivi ushindwe kama ni kucheka ama ni kulia. Hebu nione. Hey, hey. Babe, hii ni nini?
Nini hiyo?
Hebu ona. Ni yako?
Nini?
Simu?
Si ndio, kwani ni ya nani?
Na hizi message sijaiona.
Sasa wewe huoni hizi messages za kuforward?
Ai.
Kuforwardiwa imeforwardiwa hapo.
Na mbona wewe umereply?
Si ndio sasa ndio nijue hizi wewe kutofautisha message ya kuforwardiwa na message ya original.
Sawa, ni ya kuforwardiwa. Mbona huku niambie, uniambie kuna kesi hapa?
Nilikuwa nakwambia kuna kesi ya nini na sio yako ni yangu. Kesi yangu na yako inakujia wapi?
Si wewe ni bwana yangu?
Sasa kesi yangu na yako hii ya simu achana nayo.
Si wewe ilikuwa uniambie sasa huyu.
Sasa hii message unaniambia. Nikwambia nini? Hizi message ikikuja hapa na kuonyesha kila kitu ikikuja hapa na kushow.
Hebu wewe ona. Kiasi wewe sio kama hii takataka.
Ah, wewe.
Ni nani takataka?
Nakwambia mimi sijui. Sasa hiyo message unaniambia mimi sijui hiyo ni nini.
Nani alikuwa anaitwa takataka?
Mimi sijui hii message uoni wewe ni ya kuforwardiwa.
Na ni nani amenunulia mwingine shamba?
Sasa hiyo maneno unaniuliza.
Juu mimi hata hujaniambia ati umeninunulia.
Shamba gani?
Unasemanga ati uninunulia shamba na hujawahi nionyesha.
Si wewe kuna mahali unaishi?
Eh.
Si uishi huko kwani unafuata shamba ingine ya nini?
Si nilikupea pesa ya kununua shamba tununue.
Pesa gani?
Ni gani hiyo tunasema tunaenda kulima tukizeeka?
Ukapea nani? Pesa gani?
Si ndio hii tulikuwa?
Pesa gani ukanipatia?
Nilikupatia pesa.
Huko unaishi uishi huko na kama hutaishi huko uende.
Na pesa yenye nilikupea tukanunua.
Pesa gani? Mimi hakuna pesa ulinipatia, mimi sijui.
Tule.
Unaitisha pesa gani?
Ai, waje kuwa serious.
Hiyo biashara unafanya nani alianzisha hiyo biashara?
Hata kama
Nilianzisha hiyo biashara na pesa yangu.
si nilitoa pesa tukanunua shamba yetu.
Si pesa ni yangu. Si pesa ni yangu yenye nilikuwa nimeweka biashara naye.
Eh.
Sasa unaniitisha pesa gani ingine? Kwani kuna pesa yako na yangu?
Hii nilikupea na wapi shamba?
Shamba wachana nayo, shamba ziko na mwenyewe.
Mwenyewe ni nani na ni mimi tulikuwa tunanunua na wewe.
Wewe nilikwambia kizae unizalie mamangu ukakataa, si ndio?
Oh. Nilizaa babako?
Sasa unizaa babangu, nilikujaribu kukuambia unizalie mama yangu ukakataa. Sasa hiyo maneno unaniuliza sijui.
Hebu niambie kwanza nani huyu?
Huyo ndiye alinizalia mama yangu huyu.
Huyu.
Eh, sasa hivyo ndio nataka kujua.
Kwa hivyo kuna bibi mwingine hauniambii.
Eh, na akanizalia mama yangu. Na ndio sababu nafurahia akae hapo.
Mbona huku niambia na hakuna kufichana?
Nilikuwa nakuambia si ulikataa kuzaa.
Nilikataa na niko na vijana watatu.
Wao vijana mimi nilikwambia unizalie mama yangu, achana na vijana.
Ai, wacha kuanga serious.
Ah ah, wewe digithio nawe leo. Nilikwambia uzalie mama yangu kataa. Sasa sijui shida ni ya nini. Sasa huyo msichana ni mrembo na amenizalia mama yangu. Na sasa huyo hata ndio napenda. Sasa wewe ukitaka hata wewe ukiona utoseki unaweza enda.
Sasa hiyo ni maneno gani unaongea na mimi? Siko na mtoto mmoja. Hapana, mimi sina mtoto mmoja, niko na watatu.
Unaweza enda uachane na watoto.
Uliniambia lini unataka msichana?
Mimi huyo siwezi muachana naye juu amenizalia mama yangu.
Ai, hapana, huwezi kuwa hivyo.
Nakwambia huyo amenizalia mama yangu, si ndio?
Hiyo ni miaka ngapi? Miaka 25.
Sikatai, lakini sasa wewe ulikataa kuzaa. Sasa kama uzai si ukae.
Nilizaa vijana. Nilizaa vijana wenye ulinipea.
Na ndio sababu nilipata huyo akanizalia mama yangu. Kwanza huyo nampenda sana.
Alafu
Sasa wewe utaishi huko unaishi ama uende? Sio lazima uishi huko.
pesa yangu basi si unipe niende nazo.
Sina pesa, sina pesa.
Ama unionyeshe kwenye shamba iko.
Nitoa hakuna, kwani kuna shamba, kuna pesa yako nilipatia?
Na hiyo miaka yote unataka kusema ati umenitupa juu ya msichana.
Hiyo miaka yote umekula yangu ngapi?
Niko na 25.
Si mimi nimekulisha nikalisha mpaka hao watoto.
Eh.
Nilikuwa nawalisha na nini? Sasa hiyo ni pesa gani unashinda ukiniambia tu nilipatia pesa?
Na mbona hukuniambia unataka bibi mwingine?
Nikakuwekea biashara ndio mahali, ndio sababu sasa umeanza maringo. Sasa ile
Ungeniambia unataka bibi mwingine nikubali.
sasa huyo bibi nilikuambia uzae singetafuta. Kama ungenizalia mama yangu singetafuta bibi mwingine.
Ungeniambia unataka bibi mwingine wa kukuzalia msichana nikubali, lakini pesa yangu, pesa yangu ya shamba, mbona ukaenda kununulia mtu mwingine?
Sasa huyo nilipata na akanizalia mama. Hakuna pesa gani? Mimi hakuna pesa yako niko nayo na uniachishe.
Ai, hapana, usikue hivyo.
Na uniachishe ukisikia kama utoseki na hiyo unaweza enda.
Sasa unakwambia nikuachishe na niende wapi?
Si unaweza enda kwani lazima ati tuishi? Unaweza tembea.
Nitembee niende wapi?
Jitembeze kama uoni utoseki.
Hebu niambie sasa hii ni nini nimeshika?
Jitembeze.
Hebu niambie, hapana.
Ngoja.
Hebu niambie miaka 25.
Nakwambia.
Na hujawahi niambia nizae nikakataa, niko na vijana watatu.
Sasa wewe kama uzai si ukae.
Si niko na, hapana, si niko na vijana watatu.
Kama unaweza jitembeza.
Hapana, kwani msichana ni nini?
Na usinishikashike hivyo.
Msichana ni nini?
Hebu kwanza tuende tukaongelea hii maneno kwa nyumba.
Hapana. Hakuna, hakuna, ni hapa.
Turudi kwa nyumba tukaongelea hii maneno kwa nyumba.
Ni hapa, hapana.
Sasa unanifanyisha aibu kwa barabara.
We usijali aibu.
Sasa unanifanyisha hii mtaa yote hii mtaa yote natambulika mimi kama mzee.
Usijali aibu. We umenifanya gani? Hapana.
Sasa unanifanyisha aibu gani mbele ya watu? Hebu tuende tukaongelea kwa nyumba.
Hapana, haikuwa. Siendi, siendi.
Tuende tukaongelee kwa nyumba.
Imagine siendi.
Hebu tuende tukaongelea hii maneno kwa nyumba wewe.
Hakuna, hakuna kuja, kuja hapa.
Hebu tuende tukaongelea hii maneno kwa nyumba.
Hakuna, hakuna, hakuna mahali tunaenda.
Tunaenda kwa nyumba tukaongelea huko. Hebu acha kunishikashika hivyo.
Hapana, hapana. Siendi, siendi.
Hebu acha kunishikashika hivyo.
Niambie.
Twende tukaongelea hii maneno kwa nyumba.
Hebu niambie pesa yangu iko wapi?
Kama sio hivyo wewe unaweza jitembeza.
Iko wapi pesa yangu?
Na umerie mundu.
Hapana.
Ni ũgũthiĩ.
Naenda na pesa yangu. La si hivyo shamba.
Pesa yako iko wapi? Sina pesa yako.
Hapana, huwezi fanya hivyo.
Sina pesa yako, mimi niko nayo na mimi nakwambia twende tukaongelea hii maneno kwa
Hapana.
Eliza, ni pesa
nyumba.
Wapi?
gani unamuitisha?
Wapi?
Wewe, hebu achana na mimi wewe.
Imagine nilienda nikachukua loan. Nikampea pesa ati tunanunua kashamba. Unaona venye tumesikizana? Unaona venye tumesikizana? Ati akaniambia nichukue loan. Niende tukanunue shamba.
Sasa pesa yako. Hiyo biashara yenye unafanya hiyo ya wholesale, nani ameweka hiyo biashara?
Imagine shamba. Umeona kwa hii message? Umeona kwa hii message, wacha na biashara.
Si mimi ndio
Imagine kwa hii message ati kuna mtu mwingine amenunuliwa shamba.
Si ndio sababu wewe ulisema uzai, kama usema uzai si ukae.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana.
Kama uzai ukae. Mimi na kwambia kama
Na hao vijana, hapana, na hao vijana na mmoja ni baba yako.
kama utoseki ujitembeze.
Na huyo mmoja ni baba yako, mwingine ni brother yako.
Si ndio? Hiyo hawao chana nao. Mimi nataka mama yangu.
Hapana, sitaki.
Na sasa wewe umekataa kuzaa, wewe jitembeze.
Nipe pesa yangu.
Twende kama tuende kwa nyumba, hebu twende tukaongelea hii maneno kwa nyumba wewe.
Nipe pesa. Siendi. Siendi. Hapana, siendi.
Hebu twende. Kuja twende.
Siendi. Kuja umwambie siendi.
Hebu kuja twende. Hebu kuja twende.
Hapana, huwezi nifanyia hivyo.
Kuja twende tukaongelee kwa nyumba. Twende.
Hapana.
Twende wewe na usile.
Hakuna, huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia kama utoseki uende.
Huwezi nifanyia hivyo.
Kama utoseki uende.
Pesa yangu.
Nimekwambiaje? Huyo simuachi.
Pesa.
Amenizalia mama yangu na simuachi na nampenda.
Pesa yangu basi.
Wewe kama sio hivyo, twende tukaongelee kwa nyumba.
Hakuna, siendi.
Hebu twende.
Siendi. Kuja umwambie.
Sasa hebu twende kwa nyumba.
Kuja umwambie.
Kuja twende tukaongelee hii maneno kwa nyumba.
Hapana, kuja uambie huyu msichana pesa yangu iko wapi?
Sasa hiyo ni aibu, hii ni aibu gani? Hii ni aibu gani?
Pesa yangu iko wapi?
Hii ni aibu gani unanifanya kwa hii ni?
Hapana, sitaki kujua.
Unajua hii area hii watu wananitambua. Sasa inani aibu gani unanionyesha hapa? Hebu twende kwa nyumba.
Aibu ni gani? Aibu ni gani kama umeoa msichana mwingine na hata uniambii?
Kuja twende. Kuja twende. Kuja twende.
Hapana, hapana, kuja.
Nakwambia kuja twende kwa nyumba.
Hakuna, siendi.
Tukaongelea hii maneno kwa nyumba. Sitaki maneno ya aibu hapa.
Siendi bila pesa yangu.
Sitaki aibu. Twende.
Siendi bila pesa yangu.
Sasa kama uendi, sina pesa yako na uende basi.
Si umpatie tu pesa yake.
Na usirudi. Pesa yake gani? Mimi sina pesa yake, biashara nimemwekea sinaenda kuisha. Anaenda kumaliza biashara na mimi ndio nilimwekea.
Inaenda kuisha juu ya hiyo pesa nilimpea. Nalipanga loan peke yangu. Kuja.
Hapana, unalipaka loan peke yako, si utalipa basi.
Kuja.
Mimi hata maneno yako sitaki, na kama sio hivyo, no uthie riu, ona no tigane na niĩ riu.
Hukulipa hiyo loan.
Achana mimi.
Na hunionyeshi hiyo hata shamba yenyewe kwenye iko.
Kama uendi kwa nyumba wachane na mimi. Na sina pesa yako. Sawa?
Mzee, si anasema kuna pesa yake, si umpatie tu.
Sina pesa yake na sina na sina na sina.
Ni aliniambia nichukue pesa ati tuende tununue shamba.
Pesa yake gani? Yeye anafanya hiyo biashara ni mimi nilimwekea. Anasema niko na pesa yake gani? Sina na sina. Na hakuna pesa yako niko nao, uende mahali utaenda.
Sasa wewe unaenda wapi?
Uende mahali utaenda.
Wewe unaenda wapi?
Si unaweza enda mahali unaenda.
Kwa huyo msichana?
Si lazima nitaenda kwake, kwani kuna swali gani?
Nao vijana wako?
La, si ukae na wao ama muende.
Hapana, hapana.
Mnaweza enda, kwani uko mnaishi nje? Mnalala nje.
Hakuna kulala nje.
Ngoja, mnalala nje.
Pesa yangu, pesa yangu basi nikalee watoto.
Mnalala, mnakulaga mimi. Kukula ni mimi, kila kitu ni mimi, muende mkae huko mahali mnaishi.
Pesa yangu, pesa yangu nikuachilie uende nikalee watoto.
Hakuna, sina pesa yako. Enda mahali utaenda, sina pesa yako. Pesa yako sina na sina. Na usiniletee maibu hapa.
Sasa hiyo miaka yote unataka kusema aje?
Na unajuaga mimi nikikasirika mimi ni kitu baya.
Na venye ulikuwa unajifanya hori hapa.
Unajua mimi nikikasirika mimi ni kitu baya.
Na venye ulikuwa unajifanya hori.
Unajua mimi nikikasirika, na nikikasirika tutakosana na wewe.
Niachilie. Hapana, niachilie.
Hebu tembea tuende kwa nyumba.
Wacha tumeshakosana.
Twende kwa nyumba kama unataka tuongee.
Tumekosana already.
Twende kwa nyumba kama unataka tuongee.
Hakuna, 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 siendi.
Sasa usinikasirishe na usiniletee aibu kwa barabara.
Hebu nipe hii ama niambie kama unanipea hiyo pesa mbele ya huyu msichana.
Hebu kwanza rudi, hebu tutaenda kuongelea huko. Twende tukaongelea kwa nyumba kama
Tuende kwenye tunaenda kwenye tulikuwa tunaenda, kama umenipea pesa turudi kwa nyumba.
turudi, mimi sitaki aibu, turudi huko kwa nyumba.
Siendi. Siendi.
Uende wapi?
Siendi kwa nyumba.
Na mimi usinizize, sina pesa yako na sina kitu yako hata nini. Hata pesa ya nyango yako umekula ndio mimi.
Na hao wasichana wao watoto
Watoto si mkae na wao huko. Kwani nakuuliza mnalala nje?
niwapeleke wapi?
Niwapeleke wapi?
Mukae huko mnakaaga.
Nawapelekea mama yako, nawapelekea wote mama yako.
Na mimi nijitembeze kwa wali nitaenda.
Ni wanawapelekea mama yako saa hii. Saa hii na niende nimwambie ile tabia uko nayo wewe.
Upeleke wapi? Hebu wewe wacha.
Naenda kumwambia.
Hebu wewe wacha, wewe wacha hiyo wazimu.
Wazimu ya nini?
Unajua ni kama uko na wazimu wewe.
Wazimu ya nini saa ile uko na pesa yangu?
Unaona ni kama uko na wazimu wewe. Hebu achana na mimi wewe.
Unaniharibia maisha alafu unakuja kusema ati wazimu.
Peleka hiyo wazimu yako na huko. Usiniletee wazimu wewe.
Sasa amekuwa wazimu na uko na pesa yake. Si umpatie tu pesa yake.
Pesa sina, aende kule ataenda. Aende mahali ataenda. Kwani atanipeleka wapi? Kuna mahali anaweza nipeleka mimi. Na sina pesa yako na hakuna mahali utanipeleka.
Huna pesa yangu na nilikupea.
Na hakuna mahali utanipeleka.
Nilikupea pesa yangu.
Na unielewe mzuri wewe.
Hapana, nipe.
Unielewe mzuri nakwambia.
Nipe pesa.
Sina pesa yako na sina uende mahali utaenda.
Basi nipe title ya hiyo shamba ulinunua.
Na uniondokee. Sitaki, hakuna kisamba yako hapo.
Nipe pesa.
Uende uishi mahali unaishi, si ndio?
Hapana.
Unaweza rudi kwenyu.
Hapana, hapana.
Hata unaweza rudi kwenyu, wachana na mimi kabisa.
Hai, hapana.
Mimi huyo msichana siwezi muacha.
Niende wapi na vijana? Niende wapi na vijana?
Utajua mahali mtaenda.
Hapana.
Mimi hata sitaki maneno yako na uniondokee hapa kabisa kabisa.
Nipe. Nipe pesa yangu.
Na nikikasirika nitakuumiza.
Hapana, nipe pesa yangu.
Sina pesa yako, enda mahali utaenda.
Leta.
Hebu acha, usimekataa tuende kwa nyumba.
Nipe pesa yangu. Atiendi, siendi.
Tuende kwa nyumba tuongelee hiyo maneno.
Hebu nipe pesa yangu mbele ya huyu msichana.
Sina pesa yako, sina chochote chako.
Hapana, kama umenidanganya, kama umenidanganya hiyo miaka yote.
Sina pesa yako na uniondokee.
Hapana.
Sasa hiyo miaka yote nini?
Hapana, mimi sitaki.
Si basi uende mahali utaenda.
Mimi sitaki.
Enda mahali utaenda.
Sitaki.
Na usiniletee maneno kama hiyo. Na unajua nikikasirika, unaona hii ni aibu unanifanya kwa barabara.
Nipe. Nipe pesa yangu. Aibu gani? Na umeshanifanya wewe aibu.
Hii kitu tukiongelea kwa nyumba.
Ungeniambia kitambo umeoa.
Hii kitu tukiongelea kwa nyumba.
Hapana.
Twende, hebu twende.
Hapana. Hapana.
Twende tuongelee hii kitu kwa nyumba.
Sitaki.
Mimi sina pesa yako.
Kuja unipe pesa yangu.
Na sina na sina na sina na mimi naenda.
Kuja.
Usiniambie ati niko na pesa yako.
Sasa ona.
Pesa yako gani?
Sasa ona ameenda na pesa yangu, ameoa msichana mwingine.
Mimi sina pesa yako na ni sitaki.
Sasa anasema ana pesa yako. Sasa nani anaongea ukweli?
Na mimi sitaki maneno yako sasa. Na nimeenda na sitaki na sitaki.
Hutaki na utakuja tu kunitafuta hao na vijana wako.
Sitaki kwenda kabisa.
Enda kwa huyo msichana basi, enda.
Enda kule unaenda.
Enda tuone utaishi miaka ngapi huko.
Na usinifuate.
Hata sikuji.
Sawa, kwenda kabisa.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.